Mwana michezo na mdau wa soka popote pale ulipo, natumai ubuheri wa afya, endelea vyema na shughuli zako za kila siku. Kama bado hujawa mwanafamilia wetu, tafadhali usahau kubonyeza neno subscribe, lakini pia usahau kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Moja kwa moja tukaangazie katika vilabu mbalimbali vya nchini Tanzania ambavyo hivi sasa vinaendelea na usajili ili viweze kuimarisha vikosi vyao na kuweza kupata mafanikio yaliyokuwa makubwa kama vilivyoweza kujipangia. Tukaangazie katika kikosi cha Simba ambacho hivi sasa viongozi na baadhi ya watu wengine ambao wanahusika na usajili wapo katika soko kutafuta wachezaji ambao wana quality kubwa wenye kuiwezesha Simba kupata mafanikio yaliyokuwa makubwa kama viongozi na mashabiki wanavyohitaji, lakini pia kuleta mafanikio ya mchezaji mmoja mmoja endapo wataweza kusajiliwa katika klabu hiyo ya Simba Sports Club. Timu ya Simba hivi sasa inaendelea na usajili na kwa tetesi mbalimbali ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji tayari wameshaweza kusainiwa, lakini pia kuna wengine wanaendelea katika mazungumzo na muda sio mrefu wataweza kusajiliwa na klabu hiyo. Tunaona Simba imeweza kugonga hodi katika timu ya Singida Big Star ili waweze kupata saini ya mchezaji wao anayekwenda kwa jina la Morris Chukwu anayekipiga katika eneo la katikati. Mchezaji huyo tunajua uwezo wake kutokana na kuweza kumuona katika michezo mbalimbali anayokuwa akicheza na timu yake ya Singida Big Stars ama Singida Fountain Gate. Morris Chukwu ni mchezaji mzuri, mchezaji mwenye uwezo mkubwa, anapokuwa na mpira anajua kipi afanye. Lakini pia klabu ya Simba Sports Club inaendelea na kutaka saini ya mchezaji Aubrey Modiba kutoka katika klabu ya Mamelodi Sundowns ya huko nchini Afrika Kusini, mchezaji ambaye anapiga eneo la beki. Endapo Simba wataweza kupata saini ya mchezaji huyo, kiukweli watakuwa wameweza kulamba nono. Make mchezaji huyo ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, mwenye sifa hasa pale anapokuwa katika mechi. Lakini pia klabu ya Simba inaendelea na tetesi mbalimbali ama sajili mbalimbali ambazo tunaona tayari kuna baadhi ya wachezaji wameshaweza kusajiliwa, lakini pia kuna wengine wapo katika harakati za kuweza kusajiliwa katika klabu hiyo. Lakini pia klabu ya Simba imeweza kugonga hodi katika timu ya Orlando Pirates ya huko South Africa ili waweze kupata saini ya mchezaji Kwame Peprah ambaye hivi sasa Simba wanaelekea katika makubaliano ya mwisho ili mchezaji huyo aweze kujiunga na klabu hiyo. Lakini pia klabu ya Simba inaendelea na sajili mbalimbali. Lakini pia kwa tetesi nyingine tunazoweza kuzisikia ni kwamba klabu ya Simba imegonga hodi katika klabu ya Azam ili iweze kupata saini ya mchezaji Feisal Salum Fei Toto. Tunajua mchezaji uwezo wake, tunajua mangapi kayafanya katika klabu alizoweza kuchezea ikiwemo Da Young Africans, lakini pia hata Azam ambao hivi sasa ndio anachezea, lakini mabosi wa Simba wameona si vibaya wakiweza kuhitaji saini ya mchezaji huyo kutokana na uwezo aliyokuwa nao. Kocha Benchika kwa sasa anahitaji wachezaji waliokuwa na nguvu, wenye uchu na mafanikio ili waweze kuifikisha timu ya Simba Sports Club mahali pale ambapo viongozi na mashabiki wanahitaji. Mwana familia wa Semaji la CAF TV, asante kwa muda wako, lakini pia kama bado hujawa mwanafamilia yetu, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani.